Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu mnaofuatilia ibada za hapa Pentecostal Revival Chalinze Sokoni. Ni siku njema ambayo Mungu ametupa neema na kibali tena cha kuweza kuwepo kwenye ratiba ya kipindi na kukaribisha kwenye kipindi cha ibada ya Jumapili kitakachoanza saa 3 kamili mpaka saa 7 za mchana. Lakini pia kwenye Biblia ukiangalia Zaburi 133 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo kuna maana sana kuwa katika umoja wa Kristo. Tunapokusanyika kwa ajili ya kuliita jina la Bwana, kuna matokeo makubwa ambayo Mungu anafanya. Kwa hiyo usipange kukaa nyumbani, ni muhimu sana kuwepo madhabahuni, na pia Mungu ameandaa kufanya jambo au amekuandalia jambo la baraka sana, kwa sababu kwa nyumbani unaweza kupoteza mambo mengi sana. Lakini pia ukiwa madhabahuni kwa Bwana, yako matokeo makubwa ambayo Mungu anafanya. Watu wengi wanapenda kujitenga, mtu mwingine na mambo mengi, mateso, mahangaiko, shida, anaona hana cha kufanya zaidi ya kukaa chumbani peke yake na kuanza kulia na kuteseka. Lakini pia iko nafasi ya kipekee unaposogea madhabahuni kwa Bwana. Kuna wakati Mungu anapokuwa anahudumia watu, unahudumiwa na wewe, hata kama ulikuwa na uzito na shangaa, wepesi unaingia. Yale mambo ambayo ulitamani kuyafanya unajikuta na kwa mwepesi na hatua inakuwa nzuri zaidi. Hivyo nakukaribisha, ni Jumapili ya wiki, Mungu yupo kwa ajili yako ili aweze kukuhudumia. Usikubali kukaa katika hali ya unyonge. Watu wengi wamekumbwa na unyonge na mateso, lakini pumziko letu liko kwa Bwana. Biblia inasema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Pumziko lako liko kwa Yesu. Usipange kukosa. Karibu sana.